Kristo, wapendwa watazamaji wa chaneli yetu ya Jerusalem Family TV, ninayo furaha kuwakaribisha katika siku ya leo ambayo tumekutana mahali hapa kwa lengo la kujifunza neno la Mungu ili kuendelea kuimarisha imani zetu. Jina langu naitwa Mwalimu Petro, niko Arusha nchini Tanzania. Mbele yenu nimesimama mahali hapa ili kuwaletea ujumbe huu wa Mungu aliyoweka moyoni mwangu. Ninaomba muda huu tuweze kusali pamoja ili tuanze kipindi chetu. Katika jina lako Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Mungu, tunakushukuru kwa ajili ya neema ambayo unatupa kibali wanao siku ya leo kukutana tena mahali hapa ili kujifunza neno hili likae mioyoni mwetu. Tunakuomba Mungu utusamehe kwa ajili ya dhambi zetu na kila aina ya makosa tuliyo nayo. Tunaomba Mungu turehemu kwa msaada wa damu ya Yesu. Tunaualika uwepo wako Roho Mtakatifu mahali hapa. Karibu Roho Mtakatifu uanze nasi ili Mungu kipindi hichi kitembee kwenye wingu la uwepo wako katika damu yako takatifu. Tunaomba toba na msamaha maeneo yote tuliyokosa na kwenda kinyume na utaratibu wako. Tunaomba Mungu tusamehe. Tunakaribisha uwepo wa Roho Mtakatifu sasa. Tunaomba Roho wa Mungu uje mahali hapa useme nasi, utujenge na utuimarishe katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amina. Wana wa Mungu aliye hai, karibuni sana, na kama hujawahi kusubscribe hii channel, hakikisha umesubscribe kwa kubonyeza hayo maneno mekundu unayoyaona yameandikwa subscribe. Yabonyeze mara moja tu pa utakuwa umesha subscribe, na pia bonyeza na alama hiyo ya dole gumba ili kulike hii video, uendelee kuwa mwanachama wa channel yetu ili usikose vipindi vyetu mbalimbali. Siku ya leo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu nitafundisha somo linaloitwa USHOGA NA USAGAJI NI KINYUME NA MAPENZI YA MUNGU. USHOGA NA USAGAJI NI KINYUME NA MAPENZI YA MUNGU. USHOGA NA USAGAJI NI KINYUME NA MAPENZI YA MUNGU. Hili ndilo somo letu ambalo tutakuwa nalo siku ya leo. Inaitwa USHOGA NA USAGAJI NI KINYUME NA MAPENZI YA MUNGU. Katika dunia ya leo pamekuwa na hali ya sintofahamu kwa sababu pamekuwa na makundi mawili ya watu. Kundi linalosema USHOGA NA USAGAJI sio sawa na ni dhambi, na kundi linalosema USHOGA NA USAGAJI ni sawa na ni haki za binadamu. Kwa pana makundi mawili ya namna hiyo, na imekuwa sasa kuna sintofahamu, na pana kundi la tatu pia limejitengeneza la ambao wamebaki njia panda, wawafuate wanaosema USHOGA NA USAGAJI ni dhambi, au wawafuate wanaosema USHOGA NA USAGAJI ni haki za binadamu na liruhusiwe kwenye kila nchi na kila kanisa. Kwa kuna watu hapo katikati, na ndio maana Roho Mtakatifu ameleta hili somo siku ya leo ili litusaidie kupata ukweli wa kibiblia, ukweli wa kimaandiko ambao una ujumbe wa Mungu ndani yake utakaotuwezesha kujua kama je, ili jambo la USHOGA NA USAGAJI Mungu yeye amelisemaje? Kwa nini? Kwa sababu uwepo wetu duniani hatuishi kwa kauli ya watu wanasema nini, hatuishi kwa kauli ya serikali inasema nini kama final say yetu kwa watu wa kiroho, ila tunaishi kwa kuangalia Mungu anasema nini, na alichosema Mungu tunakifuata bila kukijadili. Ila serikali ikisema kitu unaweza ukakijadili na watu wengine wakakitolea maoni, lakini kitu cha Mungu hakijadiliwi na hakitolewi maoni, kinafuatwa. Na ndio maana tunaenda kuangalia sasa hii kauli ya Mungu ni nini juu ya swala la USHOGA NA USAGAJI. Ili tuangalie vizuri, ngoja tuanze kwa kuangalia maana ya ushoga, afu baadaye tutakuja tuangalie na usagaji. Tuangalie maana ya ushoga. Maana ya ushoga. Ushoga ni kitendo cha mwanadamu wa jinsia ya kiume kujihusisha kingono na mwanaume mwenzake kinyume na maumbile.
Ushoga ni kitendo cha mwanadamu wa jinsia ya kiume kujihusisha kingono na mwanaume mwenzake kinyume na maumbile. Tarudia tena ili ikusaidie. USHOGA ni kitendo cha mwanadamu wa jinsia ya kiume kujihusisha kingono na mwanadamu wa jinsia nyenzake au mwenzake wa kiume. Tafsiri nyingine ni nini? USHOGA ni mwanaume kuwa na mahusiano ya kimapenzi na mwanaume mwenzake. Inaweza ikawa ni kwa kushiriki tu tendo la kujamiana, au ni kwa kuingiliana kinyume na maumbile, au ni kwa kufunga ndoa, kuishi kama mke na mme. Yaani mwanaume kwa mwanaume wanafunga ndoa, huo ndio unaitwa USHOGA. Au mwanaume kumuingilia mwanaume mwenzake kinyume na maumbile, kama ambavyo anavyoweza akamuingilia msichana sawasawa na maumbile, ila akamuingilia mwanaume namna hiyo, hiyo tunaita kinyume na maumbile. Huo ndio unaitwa USHOGA. Huo ndio unaitwa USHOGA. Sasa Biblia inaongelea nini kuhusu USHOGA? Yapo maandiko kadhaa Roho Mtakatifu ametupa mahali hapa, tutayaangalia sasa ili tuone Biblia inasema nini kuhusu USHOGA. Kaa vizuri, twende sawa sawa. Tuanze na kitabu cha kwanza, kitabu cha Mambo ya Walawi. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Mambo ya Walawi sura ya 18 mstari wa 22. Neno la Mungu linasema namna hii: usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Sikia hiyo, usilale na mwanamume mfano wa kulala na mwanamke ni machukizo. Ndivyo Mungu anavyosema. Biblia inatuambia usilale na mwanamume, yani mwanaume asilale na mwanaume mwenzake mfano wa kama anavyoweza akalala na msichana. Kulala kunakoongelewa hapa si kule kulala usingizi, ila ni kulala kwa ushiriki wa tendo la kujamiana. Kwa hiyo Biblia inakataza mwanaume kulala kwa kujamiana na mwanaume mwenzake kwa sababu ni machukizo. Kwa nani? Ni machukizo mbele za Mungu. Inaweza ikawa ni jambo la furaha na la heri kwako na kwa jamii yako na kwa serikali yako na kwa kanisa lako, lakini kwa Mungu ni machukizo. Kumbuka, tumeumbwa ili tumpendeze Mungu, sio kuwapendeza wanadamu. Kwa kama kwa Mungu ni machukizo, haijalishi jamii yako inafurahia namna gani swala la USHOGA, haijalishi kanisa lako linaungaje mkono swala la USHOGA, haijalishi serikali yako inaungaje mkono swala la USHOGA, ila remember one thing, kwa Mungu ni machukizo. Kwa hiyo kama kwa Mungu ni machukizo na wewe unafanya tabia hiyo, unamchukiza Mungu. Acha leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. USHOGA ni dhambi. USHOGA ni dhambi. Acha leo kwa jina la Yesu. Sikiliza na uelewe. Labda hapa hujanipata, ngoja nikupe mstari mwingine. Ngoja nikupe mstari mwingine wa Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Mambo ya Walawi sura ya 20 mstari wa 13. Neno la Mungu linasema namna hii: tena mtu mume akilala pamoja na mtu mume kama alalavyo na mtu mke, sikiliza, wote wawili wamefanya machukizo, hakika watauawa, damu yao itakuwa juu yao. Neno la Mungu limesema mtu mume, yani mwanaume, akalala na mwanaume mwenzake kama anavyoweza akalala na mwanamke, wakalala wakashiriki tendo la kujamiana. Biblia inasema hawa watu wamefanya machukizo, Kama kwenye serikali yao wamefanya jambo jema na serikali yao inasema ni haki ya binadamu, tuwape hiyo haki. Kwa Mungu ni machukizo. Ni machukizo. Kwa kama unajifanya wewe unayejua sana kutafuta haki za binadamu, Mungu ni machukizo. Kwa hiyo unajifanya unazijua haki kuliko Mungu. Kwa sababu kumbuka, kama ni haki za binadamu, Mungu ndiye aliyemuumba huyo binadamu ambaye wewe unataka kumtafutia haki yake. Mwenye haki ya huyo binadamu aliyeumbwa na Mungu ni aliyemuumba ambaye ni Mungu. Kwa hiyo wewe unaibuka ibuka tu kutoka huko unakotoka unasema eti ni haki ya binadamu mashoga kuoana, tuwaache, ni haki yao, ni haki, ni haki, tusiwanyime, ni hitaji la msingi. Sio la msingi, ni pepo huyo. Ushindwe kwa jina la Yesu. Biblia inatuambia ni machukizo. Tunaishi kwa neno, hatuishi kwa kauli yako. Tunaishi kwa neno, hatuishi kwa kauli za serikali, hatuishi kwa kauli ya kanisa, tunaishi kwa neno la Mungu. Ndivyo tunavyoelekezwa. Soma Mathayo sura ya 4 mstari wa 4. Tunaambiwa hatuishi kwa mkate tu, bali kwa kila neno litokalo kwenye kinywa cha Mungu ndilo linatuwezesha kuishi. Na ndio maana linasema namna hii, wanaume kwa wanaume kushiriki ni machukizo. Haihitaji discussion, haihitaji watu kuweka mijadala. Biblia imesema ni imesema, ni machukizo. Tena uzuri wala haijasema kwenye lugha ya fumbo, ni street language. Is unacceptable. Kufanya kitu cha namna hiyo hakikubaliki mbele za Bwana, mbele za Bwana. Na ndio maana neno linasema watu hao wanastahili kuuawa na damu iwe juu yao. Mungu atawaua kiroho, atawaua hata kimwili kwa adhabu, na damu itakuwa juu yao. Na maana hiyo ni laana wanapewa. Kwa kumbe pia USHOGA ni laana, ni laana. Kwa ukiona watu wanafanya mambo ya USHOGA ni wanalaana. Ukiona serikali inaruhusu USHOGA, imeruhusu laana kwenye nchi yao. Ukiona kanisa linaruhusu USHOGA, limeruhusu laana kwenye kanisa hilo. Kwa hiyo kuwa makini sana mwana wa Mungu. Dunia leo, ishi kama neno la Mungu linavyosema, usiishi kama watu wanavyosema, utapotea. Ngoja nikupe mstari wa tatu. Kazi yangu ni kukupa mistari ya Biblia. Kazi ni kwako. Warumi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi wa 28. Warumi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi wa 28. Kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 27 hadi wa 28. Neno la Mungu linasema namna hii: Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa wanaume, wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Sikiliza vizuri kwamba wanaume waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wakaenda kwa mke, kwa mwanaume mwenzao, wakamtumia kama ambavyo wangepaswa kumtumia mke. Na imetokana na nini? Tamaa zao na kufuata akili zao. Kwa kumbe USHOGA na usagaji ushoga ni jambo linalotengenezwa kwenye akili ya mtu na tamaa ya mtu na fahamu za mtu. Halijatengenezwa kwenye mbingu ya Mungu, ila imetengenezwa kwenye akili ya mwanadamu. Sijui kama tunaenda pamoja. Kumbuka tunaishi kwa vile vilivyoumbwa na Mungu. Kwa kama ni watu wamefanya jambo la tamaa zao wakatengeneza hiyo tamaa ambayo Biblia inaita ni tamaa ya aibu ya USHOGA, na wewe ukaitekeleza, umepingana na Mungu. Kwa mpaka hapa tumeshapata uelewa kwamba kumbe USHOGA ni jambo ambalo ni dhambi mbele za Mungu. Kwa wewe ambaye ulikuwaga unapata viulizi ulizi kwamba huenda kweli ni haki za binadamu, huenda ni sio kweli, leo umeelewa, nina imani kwamba USHOGA na usagaji sio haki za binadamu, ila ni upotoshaji wa maadili ya kanisa, ufalme wa Mungu na jamii. Kwa hiyo halipaswi kutekelezwa, ni dhambi, tusifanye. Tuangalie sasa na usagaji, tuangalie na usagaji, tuone nayo imekaaje.
Haleluya, wana wa Mungu. Usagaji. Usagaji ni kitendo cha mwanadamu wa jinsia ya kike kufanya vitendo vya kujamiana na msichana mwenzake. Usagaji ni kitendo cha mwanadamu wa jinsia ya kike kufanya tendo la kujamiana na mwanamke au msichana mwenzake. Huu ndio unaitwa usagaji. Inaweza ikawa ni kwa kujamiana tu au wakaoana kabisa, wakawa mke na mme, ila ni wasichana watupu. Huo ni usagaji. Sasa jambo hili Kikristo limekaaje? Ngoja tuangalie Biblia inasema nini ili tujue Kikristo au kwa Mungu limekaaje. Je, Mungu analiunga mkono au analipinga? Ili tupate kujua tutembee wapi. Tuangalie Mungu yeye anasemaje. Tuanze kwa kuangalia kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27. Kitabu cha waraka wa Mtume Paulo kwa Warumi, Warumi sura ya kwanza mstari wa 26 hadi wa 27. Warumi 1:26-27 inasema, vivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa. Wanaume wakayatenda yasiyopasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Sasa iko namna hii, nataka uone hapa Mungu anaposema wanawake hivyo walifuata tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Ili uelewe kwamba ni matumizi gani ya asili ambayo wanawake walibadili wakayaleta yasiyo ya asili, lazima uje kwenye mstari wa 27 anaposema wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke wakabadili, wakatumiana wanaume kwa wanaume, wakatenda asiyopaswa. Sasa hapa anaposema wanaume nao wakaacha matumizi ya mke, anaposema wanaume wakaacha matumizi ya mke, tafsiri yake ni kwamba wanaume walifanya kile kilichofanywa na wanawake. Kipi hicho cha wanawake nao kuacha matumizi ya mume wakafanya wanawake kwa wanawake? Hivyo ndivyo navyoweza nikaelewa. Soma Biblia utaelewa na wewe namna hiyo kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kumbe mwanamke kulala na mwanamke mwenzake kwa kujamiana au kwa kufunga ndoa kama mke na mme, mwanamke kwa mwanamke, ambao ni usagaji, ni dhambi mbele za Mungu kwa sababu ni tamaa ya aibu. Kwa wakati jamii yako mnalisherekea, mnasema ni haki za binadamu, Mungu anasema ni aibu. Ingekuwa ni jema asingesema ni aibu. Ni aibu kwa sababu ni dhambi. Uache leo kwa jina la Yesu. Na ndio maana kama uko hapo unanisikiliza una hiyo tabia, acha kwa jina la Yesu. Haifai. Ni dhambi mbele za Bwana. Oh, haleluya! Bwana Mungu aliye hai. Mungu atukuzwe, Mungu atukuzwe. Ni dhambi mbele za Mungu mwanamke kushiriki na mwanamke mwenzake. Na ndio maana ninachotaka upate mahali hapa, jambo hili halijatengenezwa na Mungu. Jambo la ushoga wala la usagaji ni jambo ambalo halijatengenezwa na Mungu, limetengenezwa na wanadamu wenyewe kwa sababu walifuata tamaa zao. Ukisoma kitabu cha Warumi sura ya kwanza mstari wa 28, Warumi 1:28 inasema namna hii: na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wafanye yasiyowapasa. Kwa kumbe swala la ushoga na usagaji ni swala ambalo linafanywa na watu waliomkataa Mungu. Hilo ni la kwanza. La pili ni watu ambao wanafuata fahamu zao na si kumfuata Mungu. Ni watu ambao wanafuata akili zao na sio kumfuata Mungu. Na Biblia inasema ni akili zisizofaa. Kwa nini? Kwa sababu zime create something wrong.
Zimetengeneza jambo kinyume na Mungu. Na ndio maana ukiona kuna taifa linalazimisha hili jambo, ukiona kuna kanisa linalazimisha hili jambo, hilo kanisa, hilo taifa sio la Mungu, limeingiliwa na laana. Kwa hiyo mahala hapo si sahihi, unatakiwa kujiepusha na zinaa. Paulo aliwaeleza wazi kabisa Wakorintho, ikimbieni zinaa. Zinaa haikemewi, inakimbiwa. Kimbia zinaa ya USHOGA, kimbia zinaa ya uasherati wa ulawiti, kimbia kwa jina la Yesu. Kama linafanywa kanisani kwenu, kimbia, mahala hapo sio sahihi. Linafanywa kwenye chuo, shule unayosoma, kimbia, usijiweke hapo. Linafanywa kwenye chuo, kimbia, usijiweke hapo. Ukimbie kwa namna gani? Si kwamba uwatenge, hapana, ujitenge nao na usifanye hiyo dhambi, afu ingia maombini, fanya toba, Mungu awarehemu ili awajalie kufumbuliwa macho, wajue kumbe hichi kitu si cha kwa Bwana ila ni cha kwa pepo, ili wakimbilie rehema na wao, dunia yote iwe salama. Rama koria manda raba. Oh, twende tuombe pamoja nami muda huu, twende tuombe. Tuombe kwa nini? Tuombe toba kwa ajili ya watu wanaofanya jambo hili. Tuombe toba, maana adui amepofusha fahamu zao. Wakati Mungu anasema sio sawa, wao wanaona ni sawa. Ni vipofu hao, hawaoni. Tuombe toba kwa ajili yao. Rama koria manda raba sheke. Na kama unajua uko mahali hapo unanitazama, umewahi fanya hili jambo au na wewe ni mmoja wao wafanyao jambo hili, twende na wewe pia ulie toba kwa Mungu, atakurehemu. Baba, tunasogea kwako muda huu, rapa shaka. Tunakuomba toba na msamaha kwa pamoja kama kanisa lako. Tunaomba toba kwa ajili ya watu wote ambao wanafanya zinaa hii ya mapenzi ya jinsia moja, kwa wanawake kwa wanawake kuingiliana, usagaji, kwa wanaume kwa wanaume kuingiliana, USHOGA. Mungu, ninaomba toba na msamaha kwa ajili ya wanadamu wote ambao walikuwa chanzo cha kuvumbua jambo hili ambalo neno lako linaelekeza, walilivumbua kwenye mioyo yao iliyokuwa imekukataa we Mungu, na akili zao na fahamu zao zenye aibu ndani yake. Mungu, ninaomba rehema kwa ajili yao kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Naomba Mungu wasamehe. Ninaomba toba hata kwa ajili ya nchi na mataifa yote duniani. Mungu, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema. Baba, ninaomba rehema. Ninaomba huruma ya Mungu kwa ajili ya mateso makali ya Yesu. Naomba Mungu utuhurumie sote dunia nzima kwa ajili ya zinaa hii ya mapenzi ya jinsia moja, kwa ajili ya ndoa za jinsia moja. Mungu, ninaomba rehema, maana hili jambo ni kinyume mbele zako, halifai mbele zako, ni aibu mbele za uso wako. Ndiyo maana ninaomba rehema muda huu. Naomba Mungu utuhurumie watoto wako kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu, kwa msaada wa damu ya Yesu. Ninaomba toba hata kwa ajili ya nchi ambazo zinaunga mkono hili jambo. Mungu, ninaomba ulisamehe hilo taifa, uyasamehe hayo mataifa yote duniani kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba rehema Bwana, hata kwa ajili ya makanisa ambayo wanaruhusu hii tabia. Mungu, ninaomba uwarehemu kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Ninaomba Mungu wasamehe watu wote ambao Bwana wanatazama somo hili na wamekwisha kufanya hicho kitendo. Mungu, naomba uwasamehe, naomba uwajalie mwanzo mpya kwa msaada wa damu ya Yesu Kristo. Ripa koria makandarabasheke koromokandeke maka ripa pakoria makasaka. Damu ya Yesu Kristo naomba itiririke katikati ya misingi ya ulimwengu, katikati ya misingi ya ulimwengu. Naomba damu ya Yesu itiririke katikati ya misingi ya fahamu za wanadamu. Mungu, ninaomba upate kuzifuekea kuona, zianze kuona sasa, ili watu wajue hili jambo lilivyo kinyume na wewe. Yamkini wanaona lakini hawaelewi, wanaelewa lakini hawafahamu. Mungu, naomba wapate kuona, wapate kuelewa, wapate kufahamu, wapate kukuhofia we Bwana, na wasifanye jambo hili. Kizazi hichi ninakiomba kisiwepo, ninakifuta kwa damu ya Yesu kwenye ulimwengu wa roho na mwili. Nafuta kizazi cha USHOGA na usagaji. Mwana wa Mungu unayeomba pamoja nami, twende tufute hichi kizazi kisiwepo. Tunakifuta kizazi kiovu kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Tunakifuta hichi kizazi kisiwepo kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kwa mamlaka ya damu ya Yesu tunakifuta kwa mamlaka ya damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Tunaomba neema mpya iingie ulimwenguni, pakawe na kizazi kitakatifu, kizazi chenye hofu ya Mungu, kizazi chenye kumcha Bwana kwa ukamilifu wake, kizazi chenye kumwabudu Bwana kwa ukamilifu wake, kizazi chenye kutii na kusikia. Ora makoria makandaba rapapakandaraba rikakandeke maka. Mungu ingilia kati, rikasakandaba ramashanda rabasaka rapapakoria makandere makasa rikakoria makandaka makasaka. Mungu tusaidie kutuokoa, ripapashaka tuokoe, rimamandabaseke. Unanisikiliza muda huu na unajua kuna umeshashiriki dhambi ya ngono za namna hii, unataka leo kumrudia Mungu. Ninaomba tusali pamoja hii sala. Sema, e Bwana Yesu, ninarudi kwako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe kila eneo ambalo nimeshiriki mapenzi ya jinsia moja katika kusapoti wanaofanya au mimi mwenyewe kufanya. Naomba Mungu unisamehe kwa damu yako. Ninaomba unirehemu Bwana Rama Koria. Naomba unirehemu Bwana Karabasheke. Mungu, ninarudi kwako, naomba unipoke. Naomba unisaidie nisifanye tena. Niondolee uteja wa hii tabia kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Naomba uniponye kila maeneo niliyoathirika kwa hii tabia. Naomba uniponye. Naomba uniinulie watu watakaoniwezesha hii tabia ikaondoka kwangu, ili leo niwe na badiliko katika jina la Yesu. Sema amen. Kama unajua tumesali pamoja na ulikuwa unateswa na hii tabia, wasiliana nasi kwa namba zetu hapo, tueleze nimesikiliza hili somo linalosema ushoga na usagaji ni kinyume na mapenzi ya Mungu na nimeadhimia kuacha hii tabia. Tutakushauri vitu vya kufanya ili usirudie tena, na tutaendelea kuomba pamoja na wewe zaidi ya tulivyoomba hapa, ili mpaka usimame mwenyewe kiimani. Fanya hivyo mwana wa Mungu, wasiliana nasi kwa namba zetu, tueleze. Roho Mtakatifu atatutumia kufanya kinachowezekana. Na pia ninawaalika wote kulike ili somo kwa kubonyeza dole gumba lililofanya namna hii like, na pia subscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, ili ujisajili uwe unapata masomo kila siku yanayowekwa kama hujawahi bado kufanya hivyo. Na pia tunakukaribisha ujiunge na magrupu yetu ya Telegram ya Jerusalem Family TV. Tutumie namba yako, tutakuunga, au grupu letu la WhatsApp, uendelee kupata huduma za kiroho. Mungu akubariki sana mwana wa Mungu aliye hai. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya siku ya leo, umeendelea kutufundisha somo hili. Tunasema asante Bwana kwa upendo wako juu yetu. Tunaomba Mungu utupe moyo wa utii na kutekelezaji katika kile ulichosema nasi, ili tuendelee kukua kiroho siku zote za maisha yetu. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen. Mungu akubariki sana. Haleluya, mwana wa Mungu.